Mungu awabariki sana, asanteni kwa mwaliko. Leo baada ya kumaliza huduma nitarudi huko mkoani kwetu Mbweni huko. Haleluya. Na tumekuwa na semina hii kwa takribani siku 4 na leo ni kilele. Na kumbe nilijikuta nimeandaa vitu vingi sana ambavyo kumbe nilifikiria ninaweza nikavitoa ndani ya siku 4, kumbe naweza nikavitoa ndani ya mwezi nafikiri. Sasa cha kufanya, zile faida zote 10 siwezi kuzitoa leo. Nitakachokifanya nitatoa faida zingine 2 ziwe 5, alafu niende kipengele cha pili, lakini ninaweza nikatoa ili somo kwa wale ambao watalihitaji, aidha watataka kukopi au kupiga picha, au niende niwaandalie kwenye kompyuta, ni type nilete, lakini utarudisha gharama kidogo. Kama utataka nikuandalie kwenye kompyuta na kulizalisha, naomba unione ili nisitoe kopi nyingi ambazo hazina watu wanaozihitaji. Basi naomba tuendelee na somo la siku ya leo. Naomba nisirudie kuanzia mwanzo, naomba niende tu moja kwa moja kwenye faida, alafu niende faida inayofuata. Na kumbuka faida ya kwanza ya kuzaliwa kwa Yesu tuliyoiona ni kwamba wokovu uliachiliwa kwa wanadamu wote. Sitaki nirudie hapa, nikianza kueleza nafikiri ninaweza nikachukua dakika 10 tena. Lakini faida ya pili tuliyoiona ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu ndiyo chanzo cha kuleta ukaribu na Mungu. Tuliona jinsi ambavyo Adamu wa kwanza alivyojitenga na upendo wa Mungu, lakini bado Mungu kwa sababu alikuwa ana upendo akajitahidi kurudisha tena mahusiano yale yaliyopotea. Lakini faida ya tatu, kuzaliwa kwa Yesu tunapata msamaha wa dhambi kwa kumwamini Yesu. Nilitoa mfano kadha wa kadha. Katika kanuni za hapa duniani, ukifanya makosa unaadhibiwa na mahakama, na wakati mwingine hakimu anaweza akakuadhibu kwa kukuweka ndani wiki 2, wakati mwingine mwezi, mwezi mmoja, miezi 2, miezi 3, wakati mwingine hata miezi 6, wakati mwingine miaka, na wakati mwingine hata kifungo cha maisha. Wakati mwingine hata kifungo cha maisha. Lakini anapoingia rais, wakati mwingine anaweza akajikuta anasimama tu anasema, watu waliofungwa ninawasamehe. Hata kama ulikuwa umefungwa kifungo cha maisha ukajikuta umeachiliwa huru. Kama tuko pamoja tuseme amen. Na sisi tulikuwa tuko kwenye kifungo cha adui. Shetani alikuwa ametufunga kwenye kifungo ambacho ni zaidi ya kifungo cha maisha. Lakini akaja mfalme Yesu mwenye mamlaka yote, mwenye uweza wote, akasema mimi ninawafungua. Najua mmefungwa, lakini leo ninawafungua kwa kupitia kuzaliwa kwa Yesu. Kama wote tuko pamoja sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Na hiyo ilikuwa ni faida ya tatu. Hiyo nayo ilikuwa ni faida ya tatu. Sasa leo natamani twende faida ya 4 na ya 5 niishie hapo, alafu nijaribu kukimbia kipengele kinachofuata kama nitaweza. Faida ya 4, kwa kupitia kuzaliwa kwa Yesu kunatoa tumaini la ushindi juu ya dhambi. Ni kweli tunasamehewa dhambi, lakini pia kunatoa tumaini la ushindi juu ya dhambi na mauti. Kunatoa tumaini la ushindi juu ya dhambi na mauti. Wote tunafahamu kwamba dhambi ni uasi juu ya sheria za Mungu. Mwambie jirani yako, dhambi ni uasi juu ya sheria za Mungu. Mwambie tena jirani yako, dhambi ni uasi juu ya sheria za Mungu. Lakini pia Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Kila atendaye dhambi atakufa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba dhambi ni kitu cha hatari ambacho kinaweza kikatugharimu maisha.
Na dhambi hatuwezi kuishinda kwa nguvu zetu za kula miogo na dona. Dhambi hatuwezi kuishinda kwa kwenda jimu kunyanyua vyuma. Dhambi hatuwezi kuishinda kwa kwenda kusomea ukomando. Alo, alo, alo. Unaweza ukaenda kusomea ukomando. Unajua komando mmoja anaweza akapigana na wanajeshi wasiopungua 5,000. Komando mmoja anaweza akapigana na wanajeshi wasiopungua 5,000. Komando anaweza akapita mahali ambapo hapapitiki. Yaani unaona kabisa hapa hapapitiki, lakini komando kuna mafunzo ambayo amejifunza, anaweza akapita hata sehemu ambazo hazipitiki. Huyo ni komando. Lakini hata kama umeenda Malaysia kujifunza ukomando na jinsi ya kuruka, na komando hata akiwa kule gorofani anaweza akaruka akashuka chini na hata asivunjike. Amejifunza mafunzo ya hatari. Komando anaweza akawa juu ya ndege lakini akaruka na parashuti kule juu, anaruka kwenye msitu mnene na unajikuta anaingia kwenye msitu ambako hakuna binadamu yoyote, kuna simba, kuna wanyama wakali, na akaweza kusurvive na akaweza akamudu mazingira kule na akatoka salama. Lakini huyu komando huyu ambaye amejifunza mafunzo ya ukomando miaka nenda rudi, hawezi kutumia yale mafunzo ya ukomando kupambana na dhambi. Kama tuko pamoja sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Unaweza ukawa ni mashuhuri katika eneo fulani na ukawa ni mtu bora na unaweza ukafanya vizuri, lakini hauwezi kutumia ufahamu wako wa chuo kikuu kushinda dhambi. Hauwezi. Kwa hiyo dhambi ni adui ambaye ni hatari sana kwa maisha yetu sisi wa Kristo. Na dhambi mshahara wake, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Maana ukicheza na dhambi mwisho wake ni mauti. Na kwa nguvu zetu na kwa ufahamu wetu na kwa jitihada zetu hatuwezi kushinda dhambi. Hatuwezi. Hakuna anayeweza kushinda dhambi. Hakuna hata mmoja kati yetu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, kwa maarifa yake mwenyewe. Kwa hiyo ilitakiwa tumpate mtu ambaye ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo juu ya dhambi na mauti. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa kupitia kuzaliwa kwa Yesu tunapata nguvu, tunapata uweza, tunapata mamlaka, tunapata ujasiri wa kushindana na dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nitoe mfano afu niende pointi ya pili. Nikiendelea naweza nikajikuta tunaishia pointi mbili. Kwa mfano, wengi hapa tumepita shule ya msingi, si ndio? Shule ya msingi kule huaga kuna watoto wanaitwa ni watoto watukutu kule shuleni. Na unaweza ukakuta mwanafunzi anampiga mpaka mwalimu. Wangapi waliwahi kuona vijana wa staili hiyo shuleni? Yaani unakuta ni mtoto wa miaka 14 lakini amepinda vibaya mno. Na mwalimu akiingia kwenye anga zake, mwalimu anachezea kichapo mpaka anaimba haleluya. Wapo. Mimi kwenye shule ya msingi niliyosoma niliwahi kuona vijana wa staili hiyo. Sasa kama mwalimu anaweza akapigwa au akakimbizwa na mayaiviza, je, wewe mwanafunzi unaosoma katika hiyo shule utakuwa salama? Na wakati mwingine tulikuwa tunachezea makwenzi. Yaani anakuja mwanafunzi mwenzako anasema, dogo mbona umezubazubaa? Hebu changamka kidogo. Anakuchangamsha na wote mnakuwa wapole. Hakuna ambaye anaweza akapambana na mwanafunzi wa namna hiyo. Lakini ukigundua kwamba kuna mwanafunzi ambaye anaweza akamudu huyo mtu, na ukagundua huyo mwanafunzi ni rafiki yako, utajipendekeza kwa huyo rafiki yako. Na huyo rafiki yako akiwa anakuelewa, hata huyo jamaa ambaye ni mtukutu akija unasema, unasemaje, niguse sasa. Kwa nini? Unajua una rafiki yako ambaye anaweza akasimama na wewe kwenye wakati wowote. Haleluya. Unakuwa unacheza cheza, sio kwamba una nguvu, kumbuka hilo. Sio kwamba una nguvu, unaweza ukawa unatembea tembea kimadaa hivi, yani unajua kabisa huku nina rafiki yangu huyu, akikohoa kidogo huyu adui mwenyewe anafyata mkia. Haleluya. Sasa na sisi tunaye rafiki. Na sisi tunaye rafiki.
Na sisi tunaye rafiki. Na sisi tunaye rafiki. Haleluya, haleluya. Yesu ni rafiki yetu. Shetani alikuwa anatuonea, lakini pembeni yetu tunaye rafiki. Shetani akitaka kututesa, na sisi tunasema hautuwezi. Tunaye rafiki Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kama unaelewa sema amen. Muulize jirani yako, unaye rafiki? Muulize jirani yako, unaye rafiki? Mbona unaogopa na kuteseka? Mbona unamwogopa shetani kama hauna rafiki mwenye nguvu zaidi ya shetani? Halo, halo. Biblia inamtaja shetani kama simba aungurumaye, azungukaye huku na huku akitafuta mtu afanyeje. Lakini Biblia hiyo inasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Ukiwa na Yesu, shetani hana uwezo juu yako. Haleluya. Ngoja niame hii point. Imeninogea, nikiendelea hapa tutaishia point hii. Kama tuko pamoja tuseme amen. Twende point nyingine na nitaishia hapo. Kuzaliwa kwa Yesu kulidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Afu hapa hii point sijataja hata maandiko, basi naomba nitaje maandiko nisisome. Hiyo point ya 4, Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 57. Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 57, lakini pia unaweza ukaandika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 21 hadi 22. Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 57, na andiko lingine ni Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 21 hadi 22. Twende faida ya 5. Kuzaliwa kwa Yesu kulidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Kuzaliwa kwa Yesu kulidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini Yohana 3:16, hilo ni andiko ambalo linajulikana. Pointi ya 5, kuzaliwa kwa Yesu kulidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Ukimaliza kuandika naomba uinue kichwa chako unitazame. Biblia inasema upendo usitili wingi wa dhambi. Upendo usitili wingi wa dhambi. Upendo usitili wingi wa dhambi. Maana yake kama unampenda mtu, kama unampenda mtu, kama unampenda mtu, hata akikukosea kuna urahisi mkubwa sana wa kumsamehe. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Ushawahi kumpenda mtu? Yaani unampenda mtu, ukilala unamuwaza yeye. Ni upendo tu wa kawaida. Yaani umempenda, yaani umemuelewa mtu, umempenda kweli kweli. Yaani ukimpenda mtu, hata kama akija akakukosea, akikuomba msamaha, ni rahisi sana kumsamehe. Halo? Halo? Lakini mtu usiyempenda, mtu usiyempenda ni rahisi sana kugundua hata makosa ambayo yasingeweza kugundulika kwa urahisi. Ni rahisi sana kugundua hata makosa ambayo usingeweza kugundua kwa urahisi. Biblia inasema upendo usitili wingi wa dhambi. Mtu ukiwa unampenda, hata kama akikohoa bahati mbaya bila hata kuziba mdomo hivi, unaambia pole pole mpendwa, pole. Pole. Umeshamuona daktari? Bado nilikosa hela. Kumuona daktari shilingi ngapi? 15,000. Chukua kamuone daktari, unawezekana ukawa unaumwa kifua kikuu. Huo ndo upendo. Lakini sasa kama mtu hakupendi, ukikohoa unasema hivi, wewe bro vipi? Haujui kama uko katikati ya kadamnasi ya watu hapa? Haujui kama una virusi vya corona siku hizi? Alafu vimerudi tena na wewe unakuja tena unakohoa tena mbele yetu. Rafiki yangu, mbona ujiongezi? Ukiwa una upendo juu ya mtu, hata kama akikosa ni rahisi sana kumsamehe. Alo, alo, alo. Niliwahi kutoa mfano huu.
Kama kijana umemchumbia binti na umempenda kweli kweli, umempenda kweli kweli, yani umempenda kweli kweli, upendo wa dhati, nazungumzia upendo wa dhati, upendo wa dhati. Kwanza utakuwa sio mbaili kwake. Hicho ni kitu cha kwanza, utakuwa si mbaili kwake. Akikohoa kidogo, unataka poda? Poda, hebu chukua 20,000 ya poda. Hivi poda ni 20,000? Yaani unajiongeza, yani ukiwa na upendo unajiongeza kwa haraka. Mwambie jirani yako, ukiwa na upendo unajiongeza kwa haraka. Yaani kwa haraka, unataka 20,000 ya poda, hii hapa, hii hapa. Kumbe poda 1500 au 3000. Huo ndo upendo. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Sasa Mungu wetu pia alikuwa anatupenda sana. Alikuwa anatupenda mno. Kumbuka nilikuelezea kwamba Mungu wetu alituumba kwa mfano wa Mungu. Hakuna kiumbe chochote duniani kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu niwaulize, hivi ng'ombe ameumbwa kwa mfano wa Mungu? Si ana meno kama wewe? Si ana pua kama wewe? Si ana masikio kama wewe? Si ana miguu kama wewe? Lakini ng'ombe atabakia kuwa ng'ombe na binadamu atabakia kuwa binadamu. Hivi nguruwe ameumbwa kwa mfano wa Mungu? Kwani si ana macho kama wewe? Si ana ulimi mmoja kama wewe? Si ana mapua kama wewe? Labda anachokuzidi ni mkia. Lakini nguruwe atabakia kuwa nguruwe, lakini na wewe utabakia kuwa mtu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatupenda kwa kiwango cha hali ya juu sana. Upendo wa Mungu kwetu ni upendo ambao unajidhihirisha kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kuzaliwa na kuja duniani ni kudhihirisha ule upendo wa Mungu ambaye anatupenda kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Nilikwambia Mungu aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha kila kitu, akashuka kwa ajili yetu. Kwani kati ya sisi na Mungu, nani aliyeanza kujitenga na upendo wa Mungu? Nani? Mwanadamu, si ndio? Alafu huyo huyo Mungu ameona kabisa mwanadamu amejitenga na upendo wa Mungu. Huyo huyo Mungu ndiye anaweka mpango mkakati wa kuja tena kuleta tena mahusiano mapya. Huu ni upendo usiokuwa wa kawaida. Huu ni upendo usiokuwa wa kawaida. Huu ni upendo usiokuwa wa kawaida. Halo, ngoja nikwambie. Hivi unajua upendo wa Mungu ni zaidi ya upendo wa mume na mke? Halo? Unajua mume na mke ni upendo wa kweli kweli, si ndio? Hivi wewe unaweza ukawa umemchukua mke wako, hebu njoo mke wangu, njoo mara moja. Hivi mimi napita na mke wangu hivi labda Tegeta pale tunatembea, alafu anakuja mtu mmoja teja, anaanza kumsumbua mke wangu. Hivi nitamfanyaje huyo teja? Hebu niambie mimi nitamfanyaje? Hebu rudi ukakae. Nitamfanyaje? Hebu jaribu kutafakari. Unaweza ukaelewa. Lakini upendo wa Mungu uko juu ya mke na mme, upendo wa mke na mme. Inaweza ikafikia mimi nikamwacha mke wangu, upendo wangu mimi unaweza ukafikia kikomo. Lakini Mungu upendo wake ni upendo usiobadilika, ni upendo udumuo milele, ni upendo usiochuja, ni upendo ambao unasitiri wingi wa dhambi. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyingi kiasi gani, Bwana yuko tayari kukusamehe. Anatupenda. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo. Haleluya. Imba tena. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Asante. Mungu wetu ni pendo, anatupenda. Mungu wetu ni pendo, anatupenda. Mungu wetu ni pendo, anatupenda. Haya, ngoja niishie hii point hapa. Nisiendelee nayo. Ngoja niende kipengele kingine.
Sitaweza kuendelea na faida zote 10. Labda ingekuwa semina siku 20. Sasa twende kipengele kingine. Kipengele D. Hichi kipengele D nimekipa jina utofauti wa kuzaliwa kwa Yesu na wanadamu wengine. Utofauti wa kuzaliwa kwa Yesu na wanadamu wengine. Utofauti wa kuzaliwa kwa Yesu na wanadamu wengine. Hata hii pointi hatukusoma tena andiko. Naomba mtanivumilia, mtaenda kusoma maandiko niliyowapa. Utofauti wa kuzaliwa kwa Yesu na wanadamu wengine. Namba moja, mimba isiyokuwa ya kawaida. Mathayo 1 na mstari wa 18. Mimba isiyokuwa ya kawaida. Nisomee Mathayo 1 na mstari wa 18. Nasemaje? Ngoja nikupe mic.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen.
Hapa tunachojifunza ni kwamba mimba ya Mariamu mama yake na Yesu ilitokana na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mariamu kupata mimba kulikuwa hakumuhusishi Yusufu. Kulikuwa hakumuhusishi Yusufu. Kwa hiyo mimba ya Mariamu ilitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hatuwezi kusikia binti yoyote anatuambia, jamani msinione tumbo langu linakuwa kubwa, na tunapoanza kukuuliza vipi mpendwa, wewe si umeokoka na tunajua haujaolewa. Sasa hili tumbo mbona linakuwa kwa kiasi hicho? Na sio kunenepa. Mimba sio ukiwa na tumbo la mimba sio tumbo la unene. Mimba sio kitambi. Mwambie jirani yako mimba sio kitambi. Mimba inakuwa kwa spidi. Na kitambi hakiwezi kuwa kwa siku mbili tatu kikawa kimekuwa kikubwa. Mimba yenyewe inakuwa kwa spidi. Sasa ukipata mimba tunajua hauna mume. Alafu tunakuuliza binti vipi? Alafu unajifanya huko rohoni, oh Bwana alinitokea katika uweza na roho na nimepata mimba, nakwambia shindwa na ulegee katika jina la Yesu. Hiyo ilikuwa imewezekana kwa Mariamu tu. Biblia inasema Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mariamu peke yake ndiye aliyeweza kupata mimba kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Mungu ni nani? Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa nani? Kwa hiyo ni Mungu tu kaamua kuingia tumboni kwa Mariamu. Ni Mungu tu kaamua kuingia tumboni kwa nani? Na hakuna mwanamke yeyote duniani, hakuna mtume mwingine yoyote duniani, hakuna nabii yoyote duniani ambaye alizaliwa pasipo baba. Hakuna. Hakuna. Hakuna, ni Yesu peke yake. Na hii inaonyesha kwamba yeye ni wa tofauti. Hakuna wa kufanana na yeye. Yeye ni wa tofauti. Yeye anatokana na roho. Sisi tunatokana na mwili, lakini yeye anatokana na nini? Na roho. Tena ni roho wa Mungu. Kama tuko pamoja sema amen. Kama unanielewa sema amen. Tangia kuumbwa kwa dunia hakuna mwanamke yeyote ambaye aliwahi kupata mimba pasipo mwanaume. Hakuna. Hakuna. Ni Mariam peke yake. Na kuzaliwa huku kwa Yesu kulikuwa ni kwa ajabu sana. Na niseme nisiseme, Biblia inasema Yusufu alipomuona Mariamu amepata mimba. Unajua vijana wa zamani walikuwa ni vijana ambao wameokoka kweli kweli.
Walikuwa wameokoka na walikuwa wanamjua Mungu na walikuwa ni wastaarabu. Biblia inasema Yusufu alikuwa amemposa Mariamu na walikuwa tayari wako kwenye uchumba. Kipindi hicho Biblia ilikuwa haitaji ni uchumba, lakini inaonekana walikuwa na mahusiano, wanakaribia kuoana hawa. Na Yusufu akiwa anamwangalia Mariamu anaona mbona huyu Mariamu sasa hivi akiona samaki wa bichi anataka kutapika? Mbona huyu Mariamu hali yake inabadilika? Na baadaye Yusufu anagundua kwamba ni mjamzito. Biblia inasema Yusufu akaadhimia kumwacha kwa namna gani? Kumwacha kwa siri. Lakini siku hizi hebu piga picha kwamba umepata mchumba na labda mnasali naye kanisa moja, alafu ghafla ukashtukia ana mimba. Si msema kweli wataandika peji ile ya juu ile, binti aliyejifanya ameokoka akutwa na mimba ya miezi 6. Nani aliyepeleka? Mchumba mtu. Lakini Biblia inasema Yusufu akaadhimia kumwacha kwa namna gani? Kwa siri. Lakini baadaye malaika anamwambia yule Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa hii ndio inafanya Yesu aonekane ni wa tofauti kulinganisha na wengine wote, kwa sababu asili yake ni asili ya kutoka rohoni. Ni asili yake anatokana na Roho Mtakatifu. Kama tuko pamoja sema amen. Asili ya Yesu anatokana na nguvu za Roho. Malizia, Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu ni wa tofauti sana. Yesu hauwezi kumlinganisha na sisi. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Mimba yake ni ya tofauti. Hata shetani haelewi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akavifanya hata shetani asielewe. Kama unaniunga mkono sema amen. Kama unaniunga mkono sema amen. Kama unaniunga mkono sema amen. Tofauti ya pili, Yesu alizaliwa na mwanamke kama wengine, ila yeye hakutenda dhambi. Yesu alizaliwa na mwanamke kama wengine, ila yeye hakutenda dhambi. Wakorinto wa pili 5 na mstari wa 21. Nisomee Wakorinto wa pili 5 na mstari wa 21. Nitamaliza. Inasemaje?
Ili sisi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Amen.
Katikati yetu najua tumeokoka, tunampenda Kristo. Lakini nani ambaye hajawahi kutenda dhambi? Ainue mkono juu. Nani ambaye hajawahi kutenda dhambi katikati yetu? Unaweza ukainua mkono juu. Ni hakika kwamba wanadamu wote kwa namna moja ama nyingine huwa tunaweza tukajikuta tunamkosea Mungu. Ni sawa? Kama unaungana na mimi sema amen. Na sisi tunapogundua tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunakwenda mbele za Mungu kwa kuomba toba, Mungu turehemu. Na ndio maana tunatakiwa tujitakase. Biblia inasema mchafu na azidi kuwa mchafu, na kujitakasa anatakiwa aendelee kufanya nini? Maana yake kuomba toba na kujitakasa ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kila siku. Tuombe Mungu atutakase, atusamehe. Wakati mwingine tunaenda tofauti na mapenzi ya Mungu kwa kuwaza tu. Unajua kwamba hata kuwaza ndivyo sivyo ni makosa mbele za Mungu. Tuwe ni watu wa toba, kumwambia Mungu tusaidie, Tunakukosea wewe wakati mwingine. Unajua, halo, niseme nisiseme, unaweza ukawa ni dereva barabarani alafu ukafanya kosa ambalo hata hujui kama ni kosa, lakini kwa sababu umefanya kosa haimzuii traffic kukupiga fine. Unanielewa hilo? Wewe ni dereva alafu ukafanya kosa, wewe haujui kama ni kosa, lakini traffic ameona hilo ni kosa, litamzuia traffic kukupiga fine. Alafu utaanza kujitetea, traffic, mimi nilikuwa sijui, kumbe ikiwaka taa nyekundu pale mimi nilikuwa sitakiwi kupita, mimi nimepita, naomba unisamee sana traffic, mimi nilikuwa sijui. Alafu traffic aseme, haya nini, kumbe ulikuwa hujui, nenda. Inawezekana. Inawezekana. Kuna wakati mwingine tunaweza tukamkosea Mungu hata pasipo kujua, na yenyewe itakuwa ni dhambi. Kwa wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunafanya makosa, tunatenda dhambi mbele za Mungu. Wakati mwingine tunafikiri tuko sawa sawa, kumbe tumemkosea Mungu. Tunatakiwa tuwe watu wa toba wakati wote. Na hichi ndicho kinachotutofautisha sisi na Yesu. Yesu tangia alipozaliwa mpaka anakuja kupaa kuelekea mbinguni, hakuna dhambi yoyote ambayo Yesu aliwahi kuifanya. Na hii inatuhakikishia kwamba Yesu ni mwenye nguvu dhidi ya dhambi. Yesu ana uwezo dhidi ya dhambi. Biblia inasema hakuna hila iliyoonekana kinywani mwake. Unajua Yesu na yeye alikuwa ni amezaliwa na akawa ana wanadamu 100% kama sisi. Si ndio? Si ndio? Yesu alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alikuwa anaona kama wewe, alikuwa anasikia njaa kama wewe, alikuwa anafanya vitu vyote kama wewe, si ndio? Lakini Biblia inasema Yesu hakutenda. Au Yesu yeye alipozaliwa hapakuwa na wanawake. Siku moja nimepita sehemu moja hapo, nikakutana na mbaba mmoja. Wakati mimi naenda hivi. Adriano njoo. Nilishangaa sana. Adriano wewe njoo hivi, afu tupishane hivi. Lakini wewe geukia hivi. Geukia hivi. Yaani yeye huyu Adriano anakwenda hivi, lakini macho yake yote yako hivi. Nikasema huyu jamaa anatembeaje hivi? Yaani nikashindwa kuelewa huyu jamaa anatembeaje. Asante. Yaani anaelekea huku, lakini kichwa, akili, mtazamo, fikra vinaangalia nyuma. Nikasema kwani kuna nini? Nikachunguza nikasema he, makubwa. Kumbe yule jamaa alikuwa anamwangalia mdada fulani amepita. Yaani akili yake, mawazo yake, kila kitu chake yapo kwa yule mdada. Hadi gari linapiga honi pipi, wanakaribia kumgonga baba wa watu. Wapo hawapo? Yaani anakaribia kugongwa na bajaji. Namwambia blaza bajaji, lakini mawazo bado yako kwa mdada. Unafikiri Yesu alipozaliwa hapakuwa na wadada? Hawakuwepo? Au Yesu hakuwa mzima? Au hakuwa mzima kwa sababu alikuja kwa kusudi maalum, kwa hiyo alivyozaliwa ili eneo alikuwepo? Lilikuwepo. Alikuwa mzima. Na wakati mwingine wanafunzi wakawa wanasema, Yesu mbona amekaa na yule mwanamke pale? Alafu yule mwanamke analia kweli, analia na nywele zake zinamwangukia Yesu. Hadi wanafunzi wakasema, Yesu mbona kama hatukuelewi. Lakini Yesu alitoka salama kutoka salama. Yesu ni mwenye uwezo dhidi ya dhambi. Haleluya, haleluya. Ana uwezo juu ya dhambi zote. Hakuna dhambi inayomshinda Yesu. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa inayomshinda Yesu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hakuwahi kutenda dhambi. Na hii ndiyo tofauti ya Yesu na mitume wengine wote na manabii wengine wote. Wengine wamekufa tumewasahau, wengine wamekufa yani wamepotea hata katika historia ya dunia, lakini Yesu ni yeye yule jana na hata milele. Hakuna dhambi iliyomshinda. Yeye ni juu ya vyote. Haleluya, haleluya.
Alizaliwa na alikuwa kwenye mazingira kama ya kwetu, lakini yeye alishinda. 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 Yesu aliwahi kusema uongo? Yesu aliwahi kudhulumu cha mtu? Yesu aliwahi kufanya chochote ambacho ni kibaya? Na walikuwa wanamtafutia makosa, lakini kila wakitafuta wanakuta hakuna chochote. Wanajaribu kutafuta. Unajua, unaweza ukakaa na watu wabaya. Halo, niseme nisiseme? Unaweza ukakaa na watu wabaya, wenyewe wanachokitafuta ni kosa hili ili wakuadhibu. Lakini ukifanya mema 99 hawasemi. Ukiteleza kwenye eneo moja umekwisha. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanatamani kumkamata Yesu, wanatafuta sehemu Yesu akosee wamkamate. Sasa Yesu alikuwa anafahamu. Wakija kwa staili hii anawapangua kwa staili hii. Akija kwa staili anawapangua, yani wenyewe wanabaki wanakuna vichwa, wanasema sasa huyu ametujibu hivi. Sasa tutafanyaje? Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, hakuna wa kumshinda. Haleluya! Haleluya! Siku moja wakamuuliza Yesu, sasa Yesu, hivi ni halali kumlipa kodi Kaisari? Na wakati huo Kaisari ndo kama rais. Manake wanamtega, akisema sio sawa, tayari wamgombanishe Yesu na serikali, ili kwamba sisi tumekushindwa lakini serikali itakunyoosha. Sasa wamemwendea, yani wanamtega, wanamwendea, afu wanamwendea kama yani mwalimu, tunajua wewe ni mwalimu wa Bwana, umetoka mbinguni, hakuna kama wewe, wewe ni mwalimu wa haki, unaamua kwa haki, hakuna kama wewe. Sasa mwalimu, tuna swali. Hey, binadamu, wewe acha, binadamu ni wa hatari. Sasa mwalimu, ni halali kulipa kodi Kaisari? Hawajajua wanapambana na nani hawa. Yesu akasema, hebu leta hiyo shilingi. Hapa yupo nani? Yupo Kaisari. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Amua mwenyewe. Sasa tutafanyaje? Ametujibu hivi. Yeye ni mwanaume wa wanaume, hajaribiwi. Hakuna yoyote anaweza kumjaribu Yesu akaweza. Yeye anashinda dhambi zote. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hakutenda dhambi, japokuwa alitegwa, alitemewa mate, alifanyiwa kila namna ya ubaya, lakini yeye hakutenda. Hii ndio tofauti ya Yesu na watu wengine wote. Hata mtume wa hawa wengine hawa, mtume sijui nani huyu, mtume huyu, mtume huyu wa wajakazi hawa, mtume huyu naye ali chali chali chali. Lakini Yesu lakini Yesu lakini Yesu yeye ni mshindi na anazidi kushinda. Hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi. Sasa tukijiungamanisha na huyu ambaye hakutenda dhambi, dhambi na sisi tutaishinda. Kwa sababu atakwambia mwanangu, twende huku. Twende huku. Ukitaka kwenda pembeni anakwambia twende huku. Rudi njia kuu. Rudi njia kuu. Tunashangaa. Na ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba ila usipopita kwa njia ya Yesu. Ndugu yangu, mbinguni ni mbali mno. Tujitahidi kupita kwa Yesu. Tubaki njia kuu kwa Yesu. Naona saa 6 imefika, naomba tusimame. Saa 6 imefika. Usiwakwaze wapendwa.